Mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha siku hii ya leo, Sifuna pamoja na timu yake watakuwa upande wa Kakamega, na tayari mtazamaji wangu, watu ni wengi kabisa ambao tayari wameweza kujitokeza asubuhi ya leo. Mtazamaji wangu, nafahamishwa kwamba kuanzia saa 11 asubuhi watu walikuwa wengi sana ambao walikuwa wameanza kujitokeza, na tunapozungumza sasa hivi, kama vile unaona hapo kwa screen, hiyo ndio hali halisi ambayo inaendelea kushuhudiwa upande wa Kakamega, mtazamaji wangu, mahali ambapo Sifuna na Babu Owino na hiyo timu ya Sifuna watakuwa wanafanya mkutano siku hii ya leo. Mtazamaji wangu, tayari watu ni wengi sana ambao wameweza kujaa pale, mtazamaji wangu, na ni asubuhi. Just imagine by saa 5, saa 6 watu watakuwa namna gani? Hii ni rally ambayo itakuja mtazamaji wangu kubadilisha everything na kubadilisha vile, mtazamaji wangu, watu walikuwa wanamview Edwin Sifuna na hiyo timu ya kina Babu Owino, kwa sababu kuna watu wanawachukulia poa, lakini hii ni timu ambayo inaweza hata kumtoa William Samoei Ruto kwa ofisi kabisa. In fact, mtazamaji wangu, tayari Babu Owino na Sifuna wameweza kufika upande wa Kakamega, na nataka nikuoneshe tu hali vile inaendelea kushuhudiwa, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Mbaya mtu wangu.
Hiyo ni mbaya.
This is a really reggae defender. From Khwisero.
Jo.
Aura si aura.
Hii ni aura bwana.
Hii nayo hapana.
Hii ni aura si ati nini.
Sikia kitu venye inatetemeka.
Na ni gari. Yule akiweka chini.
Hii ni debe ya mtu.
Eh.
Ndani kabisa. Wewe.
Weka chini chini.
Lakini nayo inatandika man.
Chini. Watu wa Mulundu. I never want to lose.
Watakuja hilo. Hiyo green. Watakuja ujabu.
Kama wewe ni Sifuna, sisi kina nani? Wale wa Sifuna hale. Moja kiti moja. Moja. Sifuna. Sifuna. Sifuna.
Walete hii Kenya kwa Sifuna.
Aura.
So mtazamaji, hao ni watu ambao wameanza kujitokeza kuweza kuhudhuria mkutano wa Edwin Sifuna ambao utafanyika siku hii ya leo upande wa Kakamega. Ni mkutano ambao unajulikana kama Linda Mwananchi Tour ambayo ulianza Busia ukaenda Kitengela na sasa hivi tuko Kakamega. Mtazamaji wangu, tayari mtazamaji wangu, watu wameanza kupanic kabisa mtazamaji wangu, licha ya kuwa kuna mikutano ingine ya Rais William Ruto ama serikali ilikuwa imepangwa huko ama ya Kenya Kwanza. Mtazamaji wangu, watu wa pikipiki wanaweka mafuta wanapewa reflectors za two terms, lakini bado wanasema kwamba form ni Sifuna. Sikiza.
Hapa watu wanakunywa mafuta, watu wa mafuta ya bure Lexo. Hapa tuko after huko ni sherehe ati tuta tutakunywa tu, lakini form ni Sifuna eh.
So mtazamaji, hivyo ndio mambo yako serious upande wa Western Kenya. Gavana Barasa, mtazamaji wangu, nadhani kwamba hata licha ya kufanya kila awezayo kuhakikisha kwamba Sifuna hajapata watu upande wa Western, upande wa Kakamega, imeshindikana.
CBD alongside
Kwa sababu hiyo wave ni kubwa sana. Gavana Barasa hawezani naye. Hiyo wave, mtu anaweza bishana naye ni president tu, hakuna mtu mwingine anaweza kabishana, kwa sababu tuliona vile watu walijitokeza upande wa Kitengela. Na nimekuambia kwamba spirit ya Baba Raila Amolo Odinga inaonekana kwamba iko kwa Edwin Sifuna na kina Babu Owino. So hao watu mahali ambapo wanaenda, watu wote ambao walikuwa wanampenda Baba Raila Amolo Odinga wako pale. Nikwambie sasa watoke Kakamega sasa waende mahali kama Mombasa, ndio utajionea maajabu. Utaonoka mahali ambapo Oburu alienda kuhangaika kulipa watu angalau kama watafika kwa mikutano na wakakosa kufika, wakawa ni watu wawili watatu kama wa chief. Wache sasa Sifuna afike pale na hii timu yake, utaona vile mtazamaji wangu watu watajitokeza kwa wingi. Ndio maana huwa anasisitiza kwamba spirit ya Baba Raila Amolo Odinga iko kwa Sifuna, na hata Raila Odinga wakati alikuwa bado hajapoteza maisha yake alikuwa kwa hiyo timu ya Sifuna. Na ndio maana unaona watoto wa Raila Odinga, Winnie Odinga, Raila Odinga Junior pamoja na ndugu yake Raila Odinga, Ruth Odinga, wote wako kwa hii timu ya Sifuna. Hiyo inamaanisha kwamba hata Raila Odinga alikuwa kwa hii timu ya Sifuna, na ndio maana unaona wafuasi wengi wa Raila Odinga wamehamia kwa Sifuna, lakini sio kwa Oburu Odinga. Unaona mtazamaji? So mambo yanazidi kuharibika tena zaidi upande wa Kakamega. Siku hii ya leo nitakuwa hapa ku make sure kwamba kila hatua nitakuwa nakufahamisha chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea siku hii ya leo upande wa Kakamega, mahali ambapo William Samoei Ruto ama mahali ambapo Edwin Sifuna anafanya mkutano wa Linda Mwananchi Tour ambao utakuwa unaendelea siku hii ya leo. Mtazamaji wangu, ni mkutano ambao ulianzia Busia ukaenda Kitengela na sasa tuko upande wa Kakamega, na nazidi kukufahamisha mahali ambapo ataenda next, na nazidi siku hii ya leo nitakuwa hapa ku make sure kwamba nimekufahamisha vile mambo yanaendelea, vile Sifuna akianza kuingia kwa ground atapokelewa na vile watu watajitokeza. Cha msingi hakikisha umejiunga na hii familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye.